Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ndiye mwenyekiti wetu wa CCM Taifa kwa kuniamini akaniteua nimsaidie kazi kwenye serikali yake ya awamu ya tano. Kwanza nilikuwa kama naibu waziri wa kilimo, baadaye akanipeleka kwenye ofisi yake kumsaidia katika eneo la watumishi wote wa umma, kwa maana ya watumishi wa serikali kama Sanga pale kwenye ofisi yangu. Lakini vile vile katika suala la utawala bora sikutumbuliwa mpaka dakika ya mwisho. Kwenye hilo ninamshukuru sana Mungu kwamba niliweza kuhudumu kama naibu waziri mpaka dakika ya mwisho bila kutumbuliwa kwa upande wa serikali. Ninamshukuru Mungu aliyeniwezesha hivyo. Yale mengine yaliyotokea ni sehemu ya siasa, ndugu zangu. Ile ni siasa na ni sehemu ya kampeni, na sisi humu ndani wote ni wanasiasa. Tunaelewa mambo ya kampeni yanavyokuwaga. Lakini kubwa, muendelee kuniombea, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wetu wa chama taifa, ndio bosi wetu mkuu. Mungu azidi kumpa hekima ili aweze kumpatia wasaidizi wema, wasaidizi waadilifu, wasaidizi watakaoendana na ndoto yake. Yeye ni binadamu, sio Mungu. Kwa hiyo tunahitaji tumuinue sana Mheshimiwa Rais wetu ambaye ni mwenyekiti wa CCM Taifa. Mungu ampe wasaidizi watakao nia mema sambamba na ndoto yake, ambao watafanya kile anachokitaka. Na hii inawezekana tukimwabudu, tukimtii, tukilitia jina la Bwana, ili Mungu ampe Mheshimiwa Rais wetu wasaidizi wema. Lakini wote ninawatakia heri, wote sana. Vijana wa Hamasa wamefanya kazi nzuri sana wakati wa kampeni, tunawapongeza mno, pamoja na changamoto mbalimbali, lakini hamkuchoka. Tunawapongeza na kuwashukuru sana. Tunawashukuru viongozi wetu kwa sababu miongozo yenu ndio iliyotufanya tuwe pamoja. Kwa sababu mngekuwa hamna au hamtupi miongozo mizuri, tungeparaganyika. Na ile imetupelekea majimbo yote ndani ya mkoa wetu wa Mbeya yawe chini ya Chama cha Mapinduzi. Hapa ndio tumeanza. Moto ndio umeanza. Moto hakuna kupoa. Na sisi kwenye rais tumo.